Tunakaribisha kwa ibada ya Disemba. Ikiwa imebakia Sunday ngapi? Moja, ili tuweze kuvuka mwaka. Tunamalizana na maadui sasa. Mungu alisema wale maadui mnaowaona mtaona tena. Adui ni nani? Tunaanza mafundisho yetu sasa. Chochote ambacho kinakunyima raha ni adui. Chochote kinakunyima raha, hata ugonjwa ni adui. Ha? Hata madeni ni adui. Chochote kinakufanya ukose raha, ukose amani ni enemy. Adui anaweza kuja mfano mwingine, anaweza kosa kukuja kama mwanadamu, anaweza kosa kukuja mtu. Nimeconnect kiroho sasa. Sasa tuende kwa anga sasa. Adui anaweza kosa kukuja kama mtu, lakini wako na vitu wametenga ambazo wanaweza tumia kukuja kukukosesha amani. Adui anaweza kuwa mwanadamu, anaweza kuwa ni demons, chochote hicho tu. Anaweza kuwa ni mchawi, anaweza kuwa ni rafiki wa karibu. Na kama atakosa kukufikia katika maisha ya mwili, kukufikia, kukuangamiza, anaweza tumia silaha. Silaha ni nini? Anaweza tumia ugonjwa, anaweza tumia madeni, anaweza tumia confusion, anaweza tumia rejection, anaweza tumia chochote tu. Anaweza kumalizia pesa. Pesa atumie roho ingine ikuje imalize pesa zako. Nimekwambia anaweza kosa kukuja mfano wa mwanadamu vile unafikiria, lakini wako na vitu zao wanaweza tumia, wanaweza tuma kwako. Na wakituma zile vitu basi utakosa amani. Maana ugonjwa ni adui, madeni ni adui. Chochote kinakufanya ukose amani, chochote kinakufanya uhangaike, chochote kinakufanya ukae tu hauko sawa, ni adui. Na Biblia ilimtaja adui mkubwa kabisa ni mauti. Huyo ndio yule adui mkubwa kabisa. Mauti ni ya kila mtu, lakini Mungu hakuamrisha mauti ambazo hazieleweki. Adui yule mkubwa ni mauti, lakini mauti zingine zinachangiwa na adui. Adui anaweza kuharakishia mauti. Watu wanasema ya kwamba Mungu ndio huchukua, Mungu hutoa na Mungu amechukua. Ni sawa, maandiko yako sawa, na hatuwezi tukamlaumu Mungu, lakini kuna kifo kingine cha kafara. Kuna kifo kingine ambacho ni kifo cha umeharakishiwa. Adui anaweza weka zile baraka ulikuwa upate leo ama upate January, anazipeleka 2030. Atapeleka ndoa 2030. Atapeleka kazi 2030. Atapeleka kujenga, utajenga sasa ukiwa na nguvu. Atairusha mbali. Ha? Hata kuwekea vikwazo usienjoy vitu wakati uko young. Adui atatafuta wale ambao mnatangamana wao, wanaweza wakakusaidia kimaisha, wanaenda wakakamatwa akili. Atakaa na hiyo namba na hata ikupigia. Atakaa na hizo connections za kazi na hizo nafasi na hata ikupigia. Mtakaa vikao na wao mkule pamoja, lakini hata hii wekwa mzigo ya kwamba huyu ananga kazi, simweka kwa kazi. Adui huja kuharibu. Hebu nisomee 10:10 John, imekuja hiyo. Adui huja tu kwa kuharibu na kudestroy. Adui anapoingilia wawili, utatokea mfaragano, mambo ambayo hujui. Chochote kinakukosesha amani, chochote kinafanya usiendelee vizuri, chochote kinakufanya uishi maisha ya kileo, huyo ndio enemy karo. Huyo ndio adui yako. Kukosa pesa Kwa muda mrefu, kwa mwaka mmoja, mwaka mwingine, mwaka mwingine, mwaka mwingine, adui. Tunasema wakati wa Mungu ndio mzuri, lakini kumbuka the same Bible inasema aje? Wakati wa Mungu ni sasa. Wakati wa Mungu ni mzuri kama hakuna adui amesimama hapo. Wakati wa Mungu ni mzuri kama hakuna vikwazo zimewekwa na adui. Wakati wa Mungu ni mzuri kwa hapo, iko sawa hapo, kama hakuna kikwazo yoyote. Lakini kama kuna kikwazo yoyote imewekwa hapo, utaremain miaka na miaka. Wakati wa Mungu ndio mzuri, lakini si Mungu, ni adui amesimama hapo. Sudanisi mwingine akaniuliza hapo, kweli Mungu anaweza funga vitu ambazo amepeana kwa mwanadamu? Nikamwambia yeah. Yaani shetani. Nikamwambia yeah. Inategemea mwanadamu atamtafuta Mungu aje, kama atakuwa na haja na hiyo Mungu, na kama madhabahu ile ana safi itakuwa na mamlaka. Inasema nini hapo? 10:10 John.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Unakujaga kuiba na kuharibu na kuchinja, kuangamiza, kuchinja biashara yako, kuangamiza maisha yako. Lakini Yesu alikuja ili tukue na nini? Na uzima. Mhubiri nasema aje ya kwamba nakufundisha tu ndio nitumie power kuhubiri sasa baadaye. Inasema ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kujifurahisha kwa mema, kwa kazi yake yote. Watu walianza mjengo vizuri, wakati ilifika hapa kazi ikaisha. Watu walienda wakawa na harusi, vile tu walikuja miezi mbili, mzee akafuta kazi, wife akashikwa na kansa, nguvu za kiume zikaisha. Wengine walijenga nyumba, siku ya kufungua wakapanga kila kitu, hata na hawakuweza kufika hiyo siku. Wakristo, shetani hutumia maandiko ambayo tumepewa na Mungu, lakini anaileta kwa akili za Wakristo kwa tafsiri ingine. Kumbuka, na kwa nini nasema hivyo? Shetani anajua Biblia kuliko wewe. Anaijua yote. Anaweza kuambia maandiko yote ni kwa Biblia. Sana mwambie Yesu Kristo, kama wewe ni mwana wa Mungu jirushe, anasema maana imeandikwa, atakuangizia malaika wa kulinda. Ni kweli imeandikwa. Zaburi na Yohana na Mathayo zimeandikwa hizo maandiko. Atakuangazia. Unaona anatumia verse shetani mwenyewe. Lakini unaona Yesu kama angekuwa anaelewa neno na angekuwa anaelewa maandiko, akamwambia na ni kweli, na ni kweli hapo umeongea, atainama. Na hapo ndio angeishia. Lakini akamwambia hapana, imeandikwa hivyo. Lakini akamwambia kumbuka imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Amrishe mawe ikuwe mkate. Yesu akamwambia ni sawa imeandikwa, lakini hautaishi kwa mkate ile kwa kila neno la Mungu. Ndio kule mabisho mtoto alikufa wa miaka 20, Mungu amechukua. Nani akwambia amechukua? Nani amekwambia amechukua? Maana mimi nitastukia nimerusha fire. Haki. Nitastukia tu fire kama roho ya kifo prima. Ni mimi. Inakuwanga na machifu wako hapo, viongozi wako hapo. Sasa mimi ndio nini? Tuko wengi, tuko wengi. Na Philip akwe chivasha hapo anamwekelea nguo nyingine chini. Siku moja tuko kwa mazishi kwa mwingi na kina Tusha hapa. Sasa nikaambiwa niombe. Hai Tusha kufunga macho. Nilikuwa naona Tusha amefungua macho, ako ready. Maana chochote chaweza tokea. Bwana Yesu asifiwe sana. So si kila mauti utasema ati ni ya Mungu.
Naelewa? Kuna watu waharakishanga watu. Kumbuka shetani alikuja kuua. Si imeandikwa hapo? Alikuja kufanya nini? Kuua, kuharibu na kuchinja. Baraka nyingi zita delay na itakuwa ni mpango wa Mungu, ni adui atakuwekea vikwazo na vikwazo na vikwazo ili usiweze kufikia kule. Katika deliverance tumejifundisha hapa, wanasema sisi ndio tulifanya hii, sisi ndio tulifanya hii, sisi ndio tulimwekea vikwazo hii, sisi ndio tulifanya hii, ili watu wasifikie zile baraka. Na mtu atakaa kuhangaika na kusumbuka na delay na delay ambayo sisi zimetoka wapi? Wanajua aje? Utaniambia ati unajua mimi siendai kwa watu washinda kwa nyumba. Walimazanga na wewe kitambo tu ukiwa class 7. Walipojua uko Nairobi walienda kwa mganga, wakaangalia kwa kioo, wakajua unatafuta kazi, wakakuwekea delay. Walienda kwa boma yenu, wakaokota mchanga. Mahali ulipita kwa hiyo kitu ukienda, wakaokota mchanga. Watu wamesoma, watu wanaishi maisha mazuri, yani wanaishi wamesoma, wako Nairobi tu, lakini wanaishingi kuhangaika na kusumbuka. Yesu anaposema linda ulicho nacho, nacho upesi. Nini anasemanga ulinde? Ushajiuliza hiyo maswali wewe? Nacho upesi, linda ulicho nacho, mtu mwingine asije akatoa. Nini ambayo aliongea? Alizungumzia nini? Kuna mtu anajua? Linda ulicho, Ufunuo anasema, Ufunuo Yohana, linda ulicho nacho, nacho upesi. Linda kile unachosubia. Ni nini ambacho uko nayo? Ni ile kitu alikuwekea hapo kwa sababu ya maisha yako. Ni ile nyota amekuwekea na zile vitu za kukufanya uishi duniani na ujisaidie na usaidie wengine. Ndio alikuwekea hapo. Sasa adui anapokuja kuiba, shetani hawezi kuja kuibia TV. Hawezi kuja kukuibia ati nini kwa nyumba. Hizo ni vitu utaenda kununua, si kweli? Kile shetani anataka ni mtu ambaye ako na kitu kikubwa ndani yake, ako na nyota ya milionea, trilionea, ako na nyota ya biashara, ako na nyota ya kazi, ako na nyota ya huduma. Hizo ndio vitu kwa shetani yote keki. Hizo ndio anaibanga hizo. Ndio naona ikasema ya kwamba akashuka kuzimu, Efeso chapter 4, akashuka kuzimu, akachukua vipawa, akarudishia wanadamu wale ambao walikuwa wameibiwa. So huwa anakuja kuiba zile vitu ziko ndani. Na hii kichwa Bwana Kitheka leo iking'olewa ukuwe empty. Nakwambia watu watakuona wewe ni useless, utaenda mahali watu wakukatae, utaishi kuchukiwa na maisha itakuwa magumu kiasi ya kwamba unataka kujiua. Watu watakususpect tu katika miti za biashara, ona huyu ni kama ni mwizi. Kisirani itatokea from nowhere kazini, itakuja kumalizianga kwako. Maana zile vitu zinaweza zikavuta watu ndani yako, ziliibiwa na zikaenda. Wanapochukua hizi nyota watauza kwa waganga ama wachimbe kwa machupa, wazike kwa nyungu, basi wanataka kuhangaika. Na hizo ndio spirit nasikia nikichemuka juu yake nizikanyange kama rola. Hizo ndio roho tunataka kukabiliana nazo ili Mungu atusaidie, ili Mungu atupe neema na atupatie ushindi, ili tukaweze kuendelea na tukaweze kuona Mungu atatusaidia vipi. Roho ya uadui basi huleta nini? Huleta madhara makubwa katika maisha ya mwanadamu. Ndio Yesu akasema kwamba nalikuja ili nizivunje kazi za ibilisi na kazi za adui. Wale ambao wanaoperate kupitia hii roho ya shetani, basi watafanya tabia za shetani, watafanya tabia za baba yao, watafanya vile baba yao anataka. Lakini tukiwa na Yesu Kristo na tukiwa na Mungu, tutakanyanga adui, tutakanyanga nyoka zao. Tukiwa na power ya Yesu Kristo, hakuna chochote ambayo kitasalia.
Amen.
Tunaenda hapo Deuteronomy chapter 28 verse 6 to 8. Twende kazi sasa. Sikia vile Mungu anasema sasa. Deuteronomy chapter 28, Kumbukumbu la Torati 28, 6 to 8.
Deuteronomy 28 verse 6. Utabarikiwa uingiapo,
Ũkaathimwa ũilika. Utabarikiwa uingiapo. Ukitoka hapa church, uende ubarikiwe. Ukitoka hapa church, uende ubarikiwe na uinuliwe. Ukitoka kesho, uende ubarikiwe. Twende.
Utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Unaona hiyo? Utabarikiwa utokapo na uingiapo. So inamaanisha aje? Ukitoka kwa nyumba, utatoka na baraka. Na ukiingia, utaingia na baraka. Na hapa inasema nini? Bwana atafanya maadui zako. Eh? Unajua Biblia inaongea kwa tafsiri nyingine tofauti. Napoongea habari za kupigwa, ni kupigwa na radi. Kupigwa, wewe usijali nini itapiga. Wewe usifikirie ni kiboko, usifikirie ati ni nyundo. Inasema watapigwa mbele yako. Nini ambayo itafanya wapigwe? Kama yule mwingine. Eh? Watapigwa mbele yako. Sasa kwa habari ya Ukristo huu na kwa habari ya ufalme ambao tunatumikia, hatufai kuguzwa na adui yoyote. Hatufai kuguzwa, na nataka niingize hii ndani yako uelewe maandiko vizuri, ya kwamba tuko katika ufalme wenye tuko. Ufalme wetu ni wa kutosha na uko na nguvu zaidi. Ya kwamba sisi tunafaa kupigwa na wachawi, sisi tunafaa kupigwa na maadui, ni wao wanafaa kutoroka, bwana mzee. Na unafaa ushine mbele yao wakiona, wameze wembe wakiona, wakisikia hivyo, si ni kweli? Maana utabarikiwa ukitoka na ukiingia. Na ndio naomba ya kwamba hii ikuwe ni final, ya kwamba unaamkanga kwenda kutafuta kazi, unarudi ukiwa tu umekasirika kwa sababu hujapata. Unalalanga hapo, unakaa na huzuni, lakini mambo inakaa hivyo hivyo tu. Naomba leo ukitoka ubarikiwe, na ukitoka urudi na ripoti nzuri.
Amen.
Ukuwe na ripoti nzuri ukitoka.
Amen.
Na ukiona ripoti nzuri nini? Ya kwamba ile simu ambayo ulipigiwa, kule ambao ulielezewa kwamba kuna nafasi za kazi, utatoka hapo ukiwa na furaha, ukiamini ya kwamba nitapata, na utaenda na exactly tu utaenda kupata. Maana ni Mungu anasema, "Nitakubariki ukitoka na nitakubariki ukiingia."
Amen.
Na maadui zako wapigwe na kansa, wapigwe na magonjwa, wapigwe na ajali, wapigwe na vitu za kila aina kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana tuko hapo tu kwa Yesu Kristo na tuko hapo kwa Mungu. Mungu akaniambia, "Hawa watu wanajua niko na nguvu kiasi gani. Wanajua kwamba ni mimi ni mtu aina gani. Wanajua kwamba naabudu Mungu gani." Eh? Hakuna pepo litanitishia hapa. Hata hiyo imetoka wapi? Haya, haya, hakuna. Hata ikuwe ni ya wapi. Hati mchawi. Mchawi na kufinya uendi choo. Na wakienda kupima kwa kompyuta, mame sawa, hakuna kitu imefunga. Daktari akwambie, "Shika hii madawa, painkiller, rudi nyumbani." Siku ile utasikia daktari amekwambia rudi nyumbani na unaumwa, jua si kuzuri. Si kweli? Wana amekwambia rudi nyumbani. Eh? Usikae hapa, mtaharibu pesa. Mnanijazia, si kweli? Hizo ndio ripoti nataka kwa wachawi. Eh? Walipoona tu umeanza kuinuliwa, unaanza kung'ara, unaanza kununua tumbuzi kwa boma. Kisirani ilianzianga hapo. Mambo iliumanianga hapo. Eh? Nitakubariki ukitoka, nitakubariki ukiingia. Na maadui zako watapigwa. Watakuja kwa njia moja, njia saba watatoka. Tutaongeza njia saba zikuwe nyingi sasa. Maana watakuwa ni wengi. Watatosha hiyo njia saba. Eh? Tutafungua zingine nyingi, watoroke huko wakienda. Ili ukivuka 2025, mambo ikuwe sawa. Exodus 14. Kama zako kaa ready sasa. Umefika hapo? 14, anza verse ngapi? Anza verse 10 to 15, soma. Kutoka. Oh, you are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship. Hallelujah, yes. You are Alpha, you are Alpha and We worship. We give you all the glory. Narudi kwa ile prophecy bado, niko hapo, niko hapo. Narudishwa kwa roho zenu. Eh? So toa hizo vitu uko nazo umeacha kwa nyumba. Sasa kwa sasa usiwaze pesa. Waza hii na nakufundisha hapa. Kuna akili za hapa akili zinazunguka hivi. Hivi unapiga mahesabu. Eh? Sasa waza Yesu sasa sasa sasa. Waza yeye. Anasema aje? Nitatoa watu. Christmas iko na mwenyewe, si yako. Kwanza hiyo ni birthday ya Mungu, si yako. Wewe unashughulika hata si birthday yako. Si mwenye sherehe atakualika. Tupige Yesu makofi. Mwenye sherehe atakualika. Wewe unaenda wapi? Si yako. Ni yake. Kwa sisi hapa duniani kusherehekea. Ni yake. Ama birthday ni yake, si yako. Si ungojee ualikwe. Atakualika yeye mwenyewe. Atatubana. Hii? Atatubana mwenyewe. Si ni kweli? Baadhi ni ya nani? Alafu ngojea ualikwe upewe kadi. Tunapiga mahesabu ati oh, wacha ni story. Concentrate na kile nakwambia hapa. Hii maneno niko na power. Birthday si yetu. Si tunangojea tualikwe. Eh? Wenda mwaka mwingine kama huu utakula ukiwa umesimamisha chuma pale nje. Eh? Hata nimeenda mbali. Eh? Pasaka. Yaani kutakuwa na migurumo ya baraka, kutakuwa na migurumo. Pasaka inakuja. Sasa tutakuwa tunaimba yote alimaliza yo. Sasa hiyo ukipita ni ka perfume yani wa. Ukipita ni ka perfume yani. Hai. Shisikia mtu anaingia mahali mpaka unasikia kufurahia tu ka perfume yani umetoka hapo yani. Wadada mmeweka zile wigi za 20,000 na necklace za gold na silver. Hai. Eh? Sasa hiyo unakuja hapa na testimony umechelewa. Unasema hapa yani nilikuwa na panja kidogo. Kulikuwa na jam. Jam ndio imenichelewesha. Nimepata panja nikifika pale hivi tu. Sio ndio tunataka. Sio kiti yako tu imetengwa. Hii kiti ni ya fulani. Ndio naingia tu nakaa hapo tu. Unapiga mahesabu ya 2024 unapata 0. Eh? Sasa hiyo appointment kufungua email zimejaa, WhatsApp zimejaa. Unashangaa niende. Bako unaona watu wengine wanga wana ignore simu za watu. Sisi kupenda kwao ni nyingi, wanachaguanga ile ya muhimu. Si kweli? Eh? Maana hizi acha meeting ya Ikulu. Ama ya mtu mkubwa aende ya kwa ndege. Si ni kweli? Hawezi? Yaani Mungu alikujanga. Mungu alikujanga, yani sasa maisha ikabadilika. Eh? Mimi nataka nasikia kuchemka. Nataka niongee hii habari ya kwamba watu ambao walikuwa useless katika habari za New Testament, watu ambao tulisoma, na mimi niko hapa na sasa itoka hapo, maana Jesus ni ya kwamba anaenda kukutana na wale watu wakiwa wachafu, anakutana na wale watu wakiwa wanafanya kazi za kuvua tu samaki. Wako pale Kisumu kwa mfano, Ya kwamba wako hapo tu ni watu wanapata samaki mbili tatu, wanapata kamshahara, wanalisha watoto wao. Watu kama hawa wanakutana na Yesu Kristo, maisha inabadilika, na wanaenda wanakutana na wakubwa na wazito, wanakaa wanakula pamoja. Nikiongea habari za mtu ambaye anaitwa nani? Mwanamke yule ambaye alikuwa ni mwanamke kahaba. Habari zake zinabadilishwa pale, anakuwa mtu mwingine. Yaani nasema nini? Wale ambao ni wagonjwa wanaenda pale na meet Jesus Christ. Yesu anawaambia mnaamini, inawezekana. Anawaambia Yesu naamini. Maisha yao inabadilikianga hapo hapo. Vijana ambao walikuwa wameenda wakaingia kwa mihadarati, wanapokutana hii jina wanachenjiwa maisha yao. Na kuambia hivi, hata hiyo hali ulio nayo utang'olewa hapo. Hata hapo ulipo utang'olewa hapo.
Amen. Amen.
Wewe nataka upe Mungu nafasi tu afanye kazi. Mpe nafasi ashughulikie maadui.
Amen.
Mpe nafasi apige waganga.
Amen.
Mimi nakwambia dakika kidogo tu, masaa machache, siku chache, maisha yako itakuwa ni historia, inakwambia.
Amen. Amen.
Itakuwa ni historia ya kuandika kwa vitabu.
Amen.
Zingine utakuwa unafikiria mpaka unalia wewe mwenyewe, nini imehappen?
Amen.
Huyu mtoto wangu ni hadi wake, nimemfundisha. Masaa yangu na yeye kulala ni machache. Kwani nikupiga simu saa ngapi? Nikwambia niko job. Saba nimekula saa 7:14. Na leo nalala saa 8. Saa 8 ndio nalala. Nipatane na mchawi tu saa hii. Atajua tu. Mama vipi tunaelewa hii maneno bana? Nitakubariki utokapo na uingiapo. Hao watu walikutana na Yesu wakiwa maisha iko hivyo tu. Na ndio unaona Yesu Kristo ambapo anawaita, anahubiria injili yake na anawaambia tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Hawaachi waende nyumbani. Analetewa wale wamefungwa na mapepo na mizimu. Anafungua wote mara moja. Na wale ambao waliandikiwa kifo cha mapema wanafufuliwa. Siku moja peke yake. Wale ambao waliandikiwa kifo cha mapema wanafufuliwa. Maana wanaleta wafu wanafufuliwa. Naongea habari za jina hili la Yesu Kristo. Jina ambalo liko na power na mamlaka. Si change familia yako, si change maisha yako, si change historia yako. Si watu ambao wanakudharau wajua kwamba Yesu wako ako hai.
Amen.
Si watu ambao wanadharau nyumbani wajue.
Amen.
Si ukutane na Yesu kama Bartimayo maisha ibadilike. Si ukutane na Yesu kama mwanamke Msamaria maisha yako ibadilike.
Amen.
Si ukutane na yeye kama mimi kutoka Shamba Boy maisha yako ichange.
Amen.
Si ukutane na Yesu Kristo uone Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ai!
Amen.
Oh, nafikiria kitu gani niko na barua ya class 6 kama wewe? Sina. Hata hii sikufika. Lete. Lakini 8 yangu na Yesu inaweza onyesha hii na hii na hii. Ulizwa waseme kimundu giki na ndigiri ndigiri kini we. Wewe ndio uko nayo. Unaelewa Bwana Philip? Unaona hii cheo vile inakuja kufuata. Hata hapo wewe usijali. Bora nishaikanyanga kwa hiyo kampuni unafanya kazi. Kutoka hapo mambo itabadilika, mshahara change tu. Mambo itaenda ikichange tu. Namba mambo yako ichange tu. Kwa kile kidogo biashara kidogo unafanya mambo yaende ikichange tu.
Amen.
Uhusiano wako na bosi uende ukichange tu.
Amen.
Mambo yaende ikichange tu kwa hiyo meeting.
Amen.
Mambo itaenda ikichange pole pole.
Amen.
Itakuwa inaenda tu tunaona kama ni mchezo mchezo, lakini kitambo miezi 3 isho utapata hali imesha change kabisa.
Amen.
Wengine watauliza, si tumekuja hapa, umetupata hapo, umefika hapa aje?
Amen.
Nakwambia utakuwa na kitu ya kusema, maana wewe uelewe maisha yako vile inaenda.
Amen.
Abrahamu aliambiwa sasa, nataka ukae kando kidogo. Wale ambao walitengwa na Mungu kidogo, Elisha mwana wa Shefati anaenda anatiwa mafuta na ule anaitwa Eliya Mtishbi. Wakati anatiwa mafuta anatengwa kidogo. Sasa akachinja ng'ombe zote, baba yake akamfukuza. Alipoenda, sikiza vizuri, kuna vitu ambao zinakujanga, kuna prophecy ambao zinakuja katika maisha yetu. Saa zingine tunaona kama ni ujinga na ni upumbavu. Tunaona ya kwamba ni vitu ambazo zinaumiza, lakini Mungu anakuanga na kazi yake katika hiyo prophecy. Kuna kitu anataka kufanya. Mungu anga anatenga mwanadamu kidogo, anaenda anamfanyia vitu zake. Wakati Elisha anachinja ng'ombe zake na anaenda, basi alifuata Eliya, na alipomfuata basi akakutana na vinyangarika zingine hawakuwa na imani. Alipoenda, aliposhika ile neema na ile power, wale ambao aliwaacha wote walimuinamia. Yaani waliinama. Nasema nini? Umekuwa mwaka mzima kwa hii kanisa, umekuwa na changamoto, watu wamekudisappoint toka hapo. Umekuwa ukienda kulilia Mungu wa nini? Hatujaona Mungu huko. Angalia sisi tumebarikiwa, tuko na pesa. Wewe umeshinda ukiabudu Mungu na kitu hujaona. Mimi nakwambia neema itakuangukia leo. Utawarudia pale ukiwa na power.
Amen.
Utawarudia pale ukiwa kiongozi.
Amen.
Utawarudia pale ukiwa mwenye mafuta.
Amen.
Utawarudia pale ukiwa CEO, ukiwa manager.
Amen.
Utawarudia pale ukiwa ndiye mmiliki wa land. Wewe ukiwa mmiliki wa biashara, ukiwa mmiliki wa gari.
Amen.
Utawarudia pale yani ukiwa sawa, watoto wako wakiwa ng'ambo.
Amen.
Wakati anachinja ng'ombe anafukuzwa. Anaambiwa hapana, hii ni ujinga. Na hapo ndipo napatanga nguvu. Wakati mtu anaamua liwalo na liwe, wacha Mungu anitenge, wacha Mungu anitenge kwa muda, niteseke kwa muda, lakini muningojee tu nitakuja. Muningojee tu mtaona nguvu za Mungu ndani yangu. Wakati Daudi anaface yule Sauli, anamwambia wewe usiwe na wasiwasi, mimi nitaenda kuwa Mfilisti. Sauli anamwambia hapana, wewe ni kijana mdogo tu, na yule mtu ni wa vita kutoka ujanani, na huwezi ukapigana. Daudi akamwambia la sivyo, mimi mtumishi wako nilikuanga nikichunga. Wakati ndubu alikuja nilishika ndevu nikampiga, nikamnyang'anya kondoo kwa mdomo. Yule Mfilisti ni kitu kidogo, na ni mtu ambaye hajatahiriwa, na ni mtu ambaye hamjui Mungu. Nitampiga na kutetea Israeli na kuondolea aibu. Bible inasema Daudi kakiwa kadogo tu, hapo 16:13 Samuel, kalitoka kakaenda kumwendea Mfilisti. Wakati kanafika kwa watu wa nyumbani, na kuambia watu wa nyumbani saa zingine waeleweki, na wakati uko na mafuta katikati yao hawatakuelewa, watakuona wao ndio first, wewe ndio mdogo, na wataona kwamba wewe ndio wamesoma, na wewe uko pale tu ukiwa mdogo. Daudi akaface Eliabu, akamwambia hapana, wewe wacha mambo yako Benjamini, mimi ni mdogo tu, lakini niko na mafuta. Akageuka akaenda kwa mtu mwingine mwenye atamua atafanyiwa nini. Na kuambia ilikuwa ni dharau, lakini kalikuwa na ujasiri kutoka kwenda kupigana, akakuweza kuvunjika moyo kwa sababu maneno ambao kaliambiwa, lakini kaliona kule kanaenda. Wakati anapiga Mfilisti na mkata kichwa, hapo ndipo shangwe inaonekana, hapo ndipo sasa aibu inaondolewa.
Amen.
Hapo ndipo waliinama wakasema Mungu wa Daudi aabudiwe. Hapo ndipo walisema Mungu wa Shadraka na aabudiwe.
Amen.
Hapo ndipo walisema Mungu wa Jeftha mtoto wa malaya na aabudiwe.
Amen.
Nataka watu waone Mungu wako katika jamii. Nataka hiyo jamii watambue kwamba hukuokoka ujinga, watambue kwamba wokovu wako kwa ni kupoteza wakati, wajua kwamba kwenda kulia Mungu na kufasti kwa ni kupoteza wakati.
Amen. Amen. Amen.
Maana wakati huu ndio unakuja kwamba katika jamii Mungu atainua mtu mmoja ambaye atakuwa kichwa cha wengine. Katika jamii Mungu atainua mtu mmoja ambaye ataonesha wale wengine kwamba ndiye kila kitu.
Amen. Amen.
Niliwaambia hapa siku ingine pale kwa tent, mkikataa kusema amen itarudi kwangu. Nikatoka hapa nikaenda pale kazini, nikiwa mitaa mitaa hapo nikasikia simu brr, brr. Kuangalia ni pesa, mpaka simu yangu karibu yangu. Nikakumbuka ile neno nilisema hawa watu siwasikize. Mimi nataka nikuambie injili ni power.
Injili ni mamlaka. Injili iko na nguvu. Nataka Mungu akuinue. Mungu akutolee aibu.
Amen.
Mungu akupatie heshima.
Amen.
Najua wewe kiburi chako umekuja kuangalia kondoo. Umekuja kuangalia vita. Daudi akamuuliza nimefanya nini? Mimi nasema nini? Wakati nataka mtu anielewe, pale mbele kukiwa na kitu kizuri, pale mbele kukiwa na kazi nzuri, pale mbele kukiwa na vitu zuri zuri, lazima kutokee vikwazo kwazo, lazima watu watokee wa kukuvunja moyo, lazima kutokee watu wa kukudiscourage. Nataka uone mbele kule unaenda. Waache waongee, we pita endanga mbele. Wachana nao waongee yao, we endanga mbele. Na kuambia ukishapata kile unataka, utawarudia, watainama. Hapo ndipo heshima itaingia. Hakuna kitu kizuri kujenga ati kwa njia nzuri. Wewe Yesu anaambiwa wewe kwenda huko, wewe ni mlafi, wewe nini? Wewe angalia sasa mahali amekaa. Wewe ukiona unapigwa vita mingi, ukiona wachawi wameinuka, jua wanakupiga vita kwa sababu uko na kitu. Ungekuwa huna kitu angekupiga vita.
Amen.
Ha? Soma vizuri. Anza 10 kwenda mpaka 15.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani?
Sikia vile wanaongea vibaya. Ni kwithia kwe makaburi, nimetoa kuja kutulia huko, vile wanaongea vibaya watu. Baada ya kulishwa mbane, wakalishwa kila kitu, alafu vile wanaongea. Alafu kuenda aje?
Mbona umetutendea haya, kututoa katika nchi ya Misri?
Ehe.
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tukatumikie Wamisri, maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani.
Aje? Tukazileni tukose kwenda church, twende out na twende tukakunywe pombe. Hivyo ndio waliambia Musa. Twende kabisa.
Musa akawaambia watu, msiogope.
Msiogope.
Simameni tu.
Ũngamai tu.
Mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Atakaowafanyia leo hii. Ehe.
Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo, hamtawaona tena milele.
Na mimi nasema hawa wachawi waliowahangaisha 2024, 2025 hamtawaona tena. Kazi ambayo ilikuhangaisha 2024, 25 haikuhangaishi tena.
Amen.
Mateso ambayo ulipitia 24, 25 haitapitia tena. Nakwambia hiyo shida na wachawi unamalizana nao leo hii kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wengine watapatiwa warning kwa ndoto, wachaneni na hii familia, wachaneni na kazi yake. Wengine wataenda kuangalia nyoka zao, watapata zimekufa.
Amen.
Wengine watoto wao walienda wakafly kwa nyota zetu, watarudi kama mzigo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Wengine waliiba kibali zetu wakafanya kazi nazo, huku kazi zao zikiisha, tukiingia biashara, tukiingia kazi, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nyumba hiyo ambayo iko nyumbani kule kunakaa nyumba za mabanda, nakwambia stima itawaka huko, sola itawaka huko, nakwambia ng'ombe itaonekana huko zikilima. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema ya kwamba nyota yako ing'ae, nyota yako ibarikiwe.
Amen.
Aliye na nyota yako leo apigwe na radi na hiyo nyota iachiliwe. Aliye na nyota yako, aliye na masomo yako, aliye na uongozi wako, aliye na gift yako, aliye na chochote chako leo hii, natamka power na moto katika kule village.
Amen. Amen.
Wakamatwe waganga, wakamatwe wachawi.
Amen.
Wakienda kutazama leo watapata huko tena kwa hiyo chupa.
Amen.
Hauko tena kwa hiyo kioo.
Amen.
Hauko tena, watapigia mganga simu. Mganga wao atawaambia kwamba hata kioo yangu haionyeshi chochote.
Amen.
Sijui ya watu walienda kwa Mungu mgani.
Amen.
Mungu wa Daudi, Mungu wa Yakobo atakuwa akifanya kazi.
Amen.
Maana leo ameniambia niambia watu wataona nguvu zangu.
Amen.
Watajua kwamba mimi ni Mungu wa Israeli. Wajulishe leo habari zangu.
Amen.
Nami nitawabariki.
Amen.
Nami nitawafungua. Piga shangwe na nderemo. Usiongee na mtu wa nyumbani saa hii.
Nimetengwa nitulie. Kuna masaa inafikanga unakata communication. Kuna masaa ya Mungu na kuna masaa yako. Kuna masaa yako na mzee na kuna masaa yako na Mungu. Kuna masaa yako na marafiki, kuna masaa yako na Mungu pia. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Tuboma tumeishi maisha ya kung'ang'ana. Tuboma tulikaukanga ushago miaka na miaka, kaboma kanakaa hivyo hivyo tu. Wakati mtu anainuliwa tu, kitu inatokea, kazi inaisha. Tuboma tumekaa kuchekelewa ushago, kaboma kanakaa, watoto wanakaa vikitu hawaeleweki. Hakuna mwenye ako mbele, hakuna mwenye ako nyuma, hakuna mwenye anasaidia mwingine. Mpaka boma imekuwa sasa ni watu kuongea ati boma hakuna mtu anasaidia mwingine hapa. Miaka mienda na miaka rudi, miaka 70s kurudi miaka ya 80s, 90s, hali imekuwa ile ile ya kwamba boma imekaa hivyo tu, hakuna mtu ako na nyota, hata hawana wisdom, hawana akili, hata wapewe pesa iwezi kuwasaidia. Wakipewa pesa ni kukunywa tu, boma inakaanga, maisha iko hivi hivi tu. Mimi nataka nikwambie hivi, nyota ya Daudi itang'aa kwa hiyo boma. Kuna mtu mmoja tu atatokezea kwa hiyo boma mwenye alikuwa anatarajiwa kwamba hawezi akavukisha hao watu. Kuna mtu atokea kwa hiyo boma, na nakwambia boma itang'aa. Watu watashangaa ni mtu gani aliyetenda haya. Wakijaribu kwenda kuangalia kwa waganga hata upatikane, wanaona tu nyota inang'aa kwa boma. Vile walikuwanga wanaua mifugo, mkiinua mifugo ikufi tena. Vile walikuwa wanasimamisha project isimami tena. Nakwambia hiyo boma itachenjiwa na mtu mmoja. Roho ya Joshua itaamka ingie mtu. Roho wa Zakaria itaamka ingie mtu. Roho wa Jehu ataamka ingie mtu. Roho wa Yesu ataamka ingie mtu.
Amen. Amen.
Na roho za makaburini zitapepetwa, zitaenda.
Amen.
Roho za baharini zitaenda.
Amen.
Mimi nasema nini kwa hiyo boma? Naona hiyo boma kutatokea mtu mmoja ambaye ni Musa, ambaye ataambia familia sasa simameni, nataka muone wokovu wa Mungu. We baba tulia, mama tulia, niachie hawa maadui, niachie wachawi. Hatajaribu kukwambia kwamba hapana, we ni mtoto. Hao watu nawajua kutoka miaka mingi, lakini mafuta itakuwa juu yako, moto utakuwa juu yako. Maneno ya baba itapita kwa akili yako, maneno ya mama itapita kwa akili yako. Utakuwa umepewa mafuta ya kingly anointing, utakuwa umepewa mafuta ya cheo na mishale. Na baada ya siku chache zinakuja, wazazi wataamini ya kwamba kuna mtu aliokoka, kuna mtu ambaye alikutana na Jesus. Yesu afanye makao katika hiyo boma.
Amen.
Yesu afanye makao katika hiyo land.
Amen.
Yesu afanye makao kwa hiyo biashara.
Amen.
Yesu afanye makao kwa watoto wako.
Amen.
Yesu afanye makao kwa nyumba zetu. Akuwe rafiki na mpenzi wa moyo.
Amen.
Na kuambia maadui watanyamaza sasa.
Amen.
Na kuambia watanyamaza sasa.
Amen.
Wapende wapende watanyamaza.
Amen.
Tutavuka na tutawaacha.
Amen.
Na twende Kanaani ya baraka na maziwa.
Amen.
Watatuona kwa mitandao tunashine.
Amen.
Watatuona kwa vikao tunashine.
Amen.
Watatuona kwa ikulu tukiwa kule tunashine.
Amen.
Wataona mijengo yetu itashine.
Amen.
Maana nyota ya asubuhi itang'aa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Rafiki, hakuna Mungu na hakuna chochote kinaweza change maisha ya mwanadamu isipokuwa ni Jesus. Hakuna. Hii mvutano itakoma. Unajua tulifika hapo na Elijah akasema, sasa mimi nimechoka. Kama ni Baali endeni mumjengee madhabahu, na mimi nitajenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika, na muite kwa Mungu wenu. Kama Mungu wenu atajibu na moto, mimi nitainama, kama vile Illuminati aliniambia hapa ya kwamba na mimi nikiita Mungu wangu na akijibu na moto, basi mtajua kwamba Jehova ndio Mungu.
Amen.
Na kuambia wakaita Mungu wao mpaka adhuhuri mpaka jioni, wakajikatakata, Mungu hakukuja. Wakati wa dhuhuri wa kutoa sadaka ya jioni, Eliya akamwambia watu, nikaribieni hapa, na akajenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika, na akaitana kwa Mungu wa Yesu Kristo, baba wake Yesu Kristo, baba wake Ibrahimu, na kuambia moto ukashuka. Wakiwa 450 hakuna moja aliokoka. Hivyo hivyo Jehu anawafanyia, anawadanganya, anawaitia sherehe, wanakuja wanaingia sherehe, kumbe ilikuwa yani wamepanga njama ili kumaliza waganga na wachawi. Mimi nakwambia saa hii Yesu amekuja, hatuna hiyo time hata kidogo. Radi itakuwa inatoka madhabahu inawabomoa, radi itakuwa inatoka madhabahu inawapiga, mawe ya Daudi itawapiga mahali walipo. Shangilia Bwana. Napiga na reverse miaka yake ya nyuma, na reverse miaka ya nyuma. Katika safari ya wokovu nimeokoka nikiimba kwaya, nikifanya hasha, nikiomba Mungu. Pale pale madhara ilikuwa imezidi, na singe face mtu aitwaye sister, singe face mtu aitwaye brother, singe face mtu aitwaye mama mababa. Ilionekana kuwa nimetupa mbao, ilionekana kwamba sijielewi. Mara nikatungua majina ati nafanyanga pasa kazi, maana sadaka nilikuwa nazitoa kwa pasa na mlia mpaka nguo. Lakini hapo hapo nakwambia nikazidi kuendelea, na sikuweza kusikia habari za wazazi ama za huyu, kwa sababu ya mwana wa Mungu. Miaka 7 nikajitenga kidogo ili nikaweze kupokea mafuta na nguvu. Saa hii ninapoapia kwao wanasema, baba, nataka uniombee, nataka uniombee pressure iende.
Amen.
Nataka ututumie sukari.
Amen.
Tupatie pesa ya kulima shamba, tupatie pesa tuende tukatafute hii na hii. Na kuambia Yesu alikuja 2019 akabadilisha historia ya maisha, akabadilisha maisha 2019. Maisha ikaanza kuchange, maisha ikaanza kubadilika, nikaanza kung'aa, nikaanza kuona ati pesa inakwama kwa mfuko. Nikaenda nikafungua ka account kakainaingia pesa. Yaani 2019 ngaini wowoke. Na naomba hii 2024 ikiwa December, enda ukamark siku ya leo, Mungu wako akuje 2024 December. Wacha Mungu wako akuje kwa ibada hii. Next year utakuwa unatoa testimony, unasema ya kwamba Mungu wangu alikuja last year December mwaka ukiisha.
Amen. Amen.
Hapo ndipo Mungu wangu alikuchanga.
Amen.
Wacha ikuwe ni testimony kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
2019 Mungu akapiga radi akaingia kwa nyumba yangu. Bahari ya mateso ikaondoka.
Amen.
2019 mzee, tukikutana 2018 Mungu wako amekuja. Wewe uliona niko sawa kwa ile nyumba ulinipatanga 2018. Lakini 2019 Mungu akakuja. Nikaenda nikabadilisha euro, nikapewa 11,000. Nikarudi tena nikabadilisha tena. Mungu alikuja. Mungu akaniambia sasa nimekuajiri permanent, wewe si kasha. Per week analipa kama 30 to 50,000 every week. Pata neema ya Mungu. Simamia Yesu Kristo. Acha hizi vitu unasikia. Hizi vitu zote unasikia ni kuku. Ni kuku zinateta. Ni mbwa zinateta. Hizi vitu unasikia huku na huku zinaongelea, achana hizo. Zinataka kukwaza mafaith kile una kiko mbele yako. Zinataka kustopisha mpango wa Mungu. Situation ambayo unapitia. Nataka kustopisha mpango wa Mungu.
Kuna situation ambayo inakujanga kuvunja moyo. Ukiona hali inakuja, jua pale mbele kuna kitu. Mtu mwenye empty hawezi pigwa na vita. Mtu hana lolote ndani hawezi pigwa. Ukiona hali ni nzito, kuna maisha mazuri kwa mbele. Aisha ilikuwa hivyo kwa Jeftha, mtoto wa mtu aliitwa malaya, mtoto ambaye mama alidharauliwa, akazaa mtoto katika hali ya kutegea, wakamfukuza Jeftha na akaenda akamjua Mungu zaidi. Basi watu walimkujia wakapata ako sawa, akarudi akakuwa kiongozi. Hiyo station inachenjiwa sasa, unachenjiwa hiyo hali sasa, unachenjiwa hiyo hali sasa. Mambo ikuwe mazuri kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu wangu ni wa vita, Mungu wangu anapiga wachawi. Second Kings, ndio tumalizie na Second Thessalonians. Second Kings chapter 9 verse 22 to 24. Second Kings 9 22 to 24. Mstari kama mbili. Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe kwa maisha yetu Bwana, unatupenda, ni wewe tu
Bwana, ni wewe.
Hallelujah. Second Kings chapter 9 verse 22 to 24. Soma.
Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, "Je, ni amani Yehu?" Akajibu, "Amani gani?
Aje.
Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi." Yoramu akageuza mikono yake akakimbia, akamwambia Ahazia, "Ni uhani Ahazia?" Ye vuta upinde. Yehu akavuta upinde wake kwa nguvu zake zote, akampiga Yoramu katika mikono yake, hata mshale ukamtoka penye moyo wake, akaanguka katika gari lake.
Na hapo ndio nataka sasa, tuko hapo sasa. Tumezaliwa kwenye familia, andi ni mchawi, ango ni mchawi, yani wote ni waroki, shosho wote ni waroki. Je, huyu anauliza amani inatoka wapi wakati mama yako ni mchawi? Wewe unauliza kabisa, wewe una expect amani itoka wapi hapo? Na mimi niko hapo. Hakuna amani itatokana na watu wakiwa waroki hapo kwa boma. Ango ni mchawi, mama ni mchawi, si nani mchawi, wako hapo tu waroki wako hapo. Na unataka ule ng'ombe za maziwa hapo? Ati ufanikiwe hapo, mtazika watu, mtatua magonjwa. Na adhabu ya yule mtu alikongwa mishale ikatoka. Sina second chance kwa mchawi. Nani ni wewe niliambia hivyo? Wewe nilikwambia hivyo? Hakuna second chance kwa mchawi. Wewe tukipatana sina hiyo. Atumpe chance ya mwisho. Yaani ataenda atafute nguvu zingine zaidi. Kitambo mfikie itakuwa too late. Wacha nikupee dose. Second Thessalonians chapter 1 verse 5. Sasa turudi kwa New Testament. Ukaambia ambia bai hii vitabu zilisha. Zilisha wapi? Wewe soma usikie. Tunasomanga hii maandiko. Wathesalonike wa pili chapter 1 verse 5 to 8. Sasa hii ndio tunataka sana sana. Inasema nini?
Ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu.
Nini hiyo nasikia? Ndio ishara iliyo nini? Tutoe zile. Inajua nini?
Ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu.
Ngoja kidogo. Mama Vini. Ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo Haki.
haki.
Haki gani hiyo? Haki gani? Soma.
Ili muhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu.
Ndio tuhesabiwe kwamba ketheka no thiĩ tune. Ndio tuhesabiwe tunaenda hukumu. Hiyo ndio ishara haki. Unajua tumetoka Old Testament tunaingia New Testament sasa ina support. Ili tuhesabiwe tunaenda mbinguni. Ili tuhesabiwe kwamba si ni wanajeshi. Inasema nini?
Ambao kwa Ajili yake mnateswa.
Ambao kwa ajili yake tunateswa, kukosa kazi, kuhangaika, kusumbuka, twende kabisa.
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi.
Kwa sababu ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wanaotutesa. Wao kwamba Mungu nisamee. Hawajui wanafanya ni kuiwe moyo. Wewe tunarudisha nyuma ndiye mganga wetu. Mungu asamee. Ona na Mombasa kuchukua nyoka mnaangalia na mchawi hivi live. Unaandika majina yangu, unaweka kwa chupa. Alafu wewe nikupata hapa, wewe Mungu sio unafanya. Na kuondoa hapa kwenda kabisa tu kama hata hujui maandiko. Hujui ni nani waliandika hii maandiko. Wanatusi hapa.